This is special for you.
Shukrani zangu nyingi zikufikie wewe ambaye unatazama na kusikiliza kupitia Special for You TV. As above so below, meet up on the level, part upon the square. Kupitia Special for You TV, hiyo ni mambo ya Freemason ambao wao huwa wanaandika vitu kama hivyo, na ukigeuza hiyo kitu unaweza ukapata as below so above, au sio? Yani nachokuelekeza hapa ni kwamba piramidi nadhani wote tunaiona, juu imechongoka, lakini chini ina mambo makubwa. Yani chini kuna upana, juu kuna udogo, kama unavyoitazama piramidi inavyokaa. Means kilicho juu tunachokifuata wanachomaanisha kwamba hakina ukubwa wowote, ila kuna jicho la kutazama tu. Lakini kilicho chini ambacho watu tunakikataa ndicho chenye ukubwa na ndicho kipana zaidi. So choice is yours. Choose wisely kama utaenda juu ama utaenda chini. Wao wapo chini na wanasema chini ndipo kuna mwanga. Je, kwa shetani kuna mwanga? Wao wameweza kumcongratulate William Samoei Ruto wakiposti picha hii hapa, ambapo anaonekana William Samoei Ruto pamoja na Mudavadi, lakini katikati pale kuna namba moja ambayo ni moto sana. Wenyewe wameandika ujumbe kama ufuatavyo, ama caption ambayo inasema: "Please accept my warm congratulations on your victory and my best wishes for your success as you prepare to take up the responsibilities and challenges of your high office. My brother William Samoei Arap Ruto." Hicho ndicho ambacho wamekiandika katika picha hii waliokuwa wamemposti. Sasa basi, hicho wanachomaanisha kwamba Freemason wamekuwa na Ruto since day one. Kwa kila watu wengi wamekuwa hawakifahamu ni kwamba wanasema Freemason ndo wamemnyanyua Ruto kutoka kuuza kuku Sugoi huko mpaka kuweza kufikia naibu wa rais na mpaka kuweza kufikia kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi ningeongea mengi, lakini kuna wachambuzi wengi, nimefanya utafiti, nimepitia, nimeweza kuona kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuzungumzia pia hiyo point kwamba Ruto ni memba wa Freemason, amenyanyuliwa na Freemason. First of all, bado kuna utata fulani hivi wa kusema kwamba Ruto ni president. Of course anaweza kawa ndo president kwa sababu tayari namba zimeshaonyesha, lakini Raila Amolo Odinga amesema yeye anakwenda mahakamani na atatengua hiyo, haitakubalika kabisa. Sasa kwa upande wangu mimi, kwa kile ambacho ninakusogezea hapa ni kile ambacho mimi nimekiona, kile ambacho mimi ninakijua na ninachokusogezea kuhusiana na issue za Freemason, mtu wangu, yabidi uelewe na uunderstand ndani ya moyo wako kwamba kila kitu kinawezekana katika dunia hii hapa. Usibishe, usiweze kuweka ubishi ukauliza, lakini ukweli ni kwamba Freemason wameweza kumposti. Wacha twende, kuna huyu jamaa ambaye yeye ni mchambuzi kiasi, ameweza kuandika, anajulikana kwa jina la Mutahi Ngunyi, ambaye yeye alikuwa ni upande wa William Ruto, lakini akaondoka sasa akaanza kumkosoa William Samoei Ruto. Yeye anasema William Ruto alijipatia utajiri wake kutoka kwa Freemason. Sababu ni nini? Mimi nitakuelezea mpaka mwisho kwa nini anasema hivyo, na kuna video ambayo nitakuletea hapa ya kuhakikisha kwamba uweze kujua kama ni ukweli ama ni uongo. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi amedai kuwa naibu rais William Ruto ni mwanachama wa Freemason. Katika tweets kadhaa, Profesa Ngunyi alisisitiza kupanda kwa Ruto kutoka kuwa muuza kuku hadi mwanasiasa tajiri hadi kufikia kuingia Freemason. Alisema pia ni sababu ya Deputy President ama William Samoei Ruto kutoka sehemu kusikojulikana mpaka kuwa rais wa Kenya. Tweet hii hapa aliyoiposti tarehe 10 Januari 2021, anawauliza watu sasa, did you know that wheelbarrow is one of the symbol of the Freemason? Unafahamu kwamba toroli lile ambalo William Ruto analitumia kama nembo ya chama cha kisiasa cha kwake cha UDA ama UDA kwamba ni moja ya sign ama alama ya Freemason? Labda nikifafanua kwa ufupi tu, Freemason ni wajenzi huru. Kwa hiyo yeye anachomaanisha kwamba kutokana na ujenzi huru wanaweza kumjenga mtu yoyote from zero to 100. So William Samoei Ruto yeye ametumia wheelbarrow. What the meaning of that wheelbarrow? Yeye anawaambia kwamba ni mahastra, wale watu wa chini, kuwapeleka up, kama yeye alivyotoka chini kuwa muuza kuku mpaka kufikia pale on top. Sasa kuna wale watu wa chini, watu wengi wenye maisha ya chini wanajulikana kwamba wanatumia wheelbarrow kama njia moja ya usafiri, kubebea mizigo, kufanya mambo mengi mengi tu. So ametumia vitu kama hivyo hapo. So wajenzi huru wao hutumia hivyo. Lakini kuna nyingine ambayo yeye anasema William Ruto was created by the Freemasons in the Moi government. Fact, this is how a chicken seller from Sugoi became deputy president from nowhere. Akimaanisha William Ruto aliundwa na Freemason katika serikali ya Moi. Ndio fact hiyo ama ukweli. Hivi ndivyo muuzaji wa kuku kutoka Sugoi alivyokuwa naibu rais kutoka mahali kusikojulikana. Hivyo ndivyo ameweza kuzungumza kwamba William Ruto aliundwa na Moi, kwamba kutokana ukiunganisha na hiki ambacho kinazungumziwa na Mutahi Ngunyi, yeye anasema kwamba Ruto alichukuliwa na Moi na ndiye aliyewekwa kwenye umemba wa Freemason, aliingizwa huko. Unajua wanasema mara nyingi napenda kuwaambia to be one ask one. Hiyo ni kauli mbiu kubwa sana ya Freemason. Hakuna mtu yoyote ambaye si Freemason anaweza kukupeleka Freemason. They don't trust anybody, they trust themselves. So kwa hiyo lazima wewe uwe ni member wa Freemason ndio unaweza ukapelekwa mule ndani na ukatambulishwa kwamba huyu namuamini, namuelewa vizuri, namjua alipotoka, ni mtu fulani, kwa hiyo anaweza kuwa ni member wa Freemason. Sasa Freemason baada ya kuposti picha hiyo, na ndicho kitu kikubwa ambacho kilichonifanya mimi kuweza kuja hapa. Kilicho juu kinaweza kuwa chini na kilicho chini kinaweza kuwa juu. Maisha yana change vice versa. Kwa hiyo usiweze kusema kwamba kile unachokiona wewe ndicho sawa na mimi ninachokiona. Lakini kwa kile ambacho mi ninachokijua, labda tu ni kuache na ujumbe huu ambao unasema hivi: if it doesn't open, it's not your door. Kama haifunguki, sio mlango wako. Huo ndio ujumbe ambao mimi nakuachia hapo. So William Samoei Ruto kupandishwa cheo na kutoka katika maisha ya kawaida mpaka kuwa member wa Freemason ambaye alifanikiwa zaidi na amefanikiwa zaidi. Mimi sina mengi, niishie hapo. Naitwa J Special, Jack Special kutokea Special for You TV. Hadi wakati mwingine, weka komenti yako kama umenielewa, kama hujanielewa it's okay. But now Freemason wampongeza pia William Ruto kwa kile ambacho amekipata. Unajua wao wanafanya kazi na mtu yoyote as long as ni more intelligent kwenye mambo kibao. Unajua kila siku of course mambo kama haya yanatokea. Dunia haina usawa, dunia haijawahi kuwa sawa hata siku moja. Ukitaka dunia ikuwe sawa, basi utaua watu wote ndio uweze kubaki na dunia iliyo sawa. Lakini ukitaka dunia iende vizuri, dunia haina usawa. Fanya kile ambacho unakiona wenzako wanakifanya pia ndio uweze kufanikiwa. Maisha ni yale yale.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako, misipangwingwi. Bwana, I'm not a member of Freemason. Thank you.